E bwana, jezi ya Simba inaendelea kuleta sintofahamu kubwa katika mitandao ya kijamii mara tu baada ya jana kuweza kuachiwa rasmi katika app yao ya Simba Sports Club, lakini baada yake wakaweza endelea kuiachia katika mitandao mingine ya kwao ya Simba Sports Club. Moja ya mitandao hiyo ilikuwa ni Facebook account yao ya Simba Sports Club, pia waliweza kuiachia. Lakini jana waliweza, wakati wanaiachia jezi hiyo ya Simba Sports Club, kwa upande wa wenzetu na wazungumzia Young Africans, walipokea vibaya kwa sababu kama inavyofahamika kwamba jana Young Africans walipokea kipondo cha mabao mawili katika siku yao ya wananchi, ambako ilionekana kwamba waliweza kufungwa goli mbili na timu ya Vipers Club ambayo ilikuwa ni kama timu alikwa katika siku ile ya wananchi, na wachezaji wote wakali walionekana kuwepo katika uwanja huo, lakini pia bado wakachezea magoli mawili, na ndipo hapo hapo Simba walipoweza kuachia jezi zao katika mitandao ya kijamii, na mpaka sasa hivi jezi hizo zinaonekana kununuliwa sana katika maduka yao mbalimbali ambayo wameweza kuiachia rasmi. Na bei za jezi hiyo imeweza kuachiwa kwamba jezi moja ni shilingi 35,000 na mpaka sasa hivi zinaendelea kuuzika kwa wingi sana katika mitandao ya kijamii. Amini zinaweza kuuzika kwa wingi sana katika maduka yao. Lakini tukirudi katika mitandao ya kijamii, watu wengi wameonekana kubeza jezi za Yanga na kuweza kuzifurahia ama kupendezwa na jezi za Simba, lakini baadhi ya mashabiki wengine nao wameweza kuendelea kuzibeza jezi za Simba na kupendezwa kwa jezi za Yanga ambazo zimeonyeshwa jana rasmi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mpaka sasa hivi tunaendelea kuangalia ama kufuatilia kwamba ni nini ambacho kitakachoweza kutokea mpaka sasa hivi kupitia jezi hizo za Simba Sports Club. Lakini ukiziangalia jezi za nyumbani zile nyekundu zimeonekana kuvutia zaidi, lakini nyeupe pia ubunifu umeweza kutumika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia zile jezi nyingine nyeusi pia zimeonekana pia kuweza kutumika kiwango kikubwa sana. Hivyo tunaweza kumpa pongezi yule ambaye amepoteza muda wake mwingi na kudesign na kuongeza vitu vingi ambavyo viliweza kukosekana katika jezi ya msimu ulioweza kupita. Lakini bila kusahau kuweza kumsapoti, kumpongeza Vunja Bei ambaye naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliohusika katika jezi hizo kubwa. Kubwa zaidi ni kwamba nishushie comment yako hapo chini alafu niambie kwa upande wako jezi za Simba, Yanga pamoja na Azam, jezi ipi ambayo kwako kwa msimu huu imekuwa ni jezi bora zaidi? Kikubwa ni kukumbusha usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hiyo ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you Ramso TV.